Nabii maalum uliyechaguliwa na Mungu.
Ehe.
Mbele yako nipo na mama ambaye amekuja kumshuhudia Mungu.
Ehe.
Ni wazi ya kwamba ndani ya siku 4 hakuna hospitali ambayo inaweza kumponya mgonjwa wa kichaa, wala hakuna mganga yoyote anayeweza kumponya ndani ya siku 4 mgonjwa wa kichaa. Lakini kwa sababu ni huduma maalum na malaika wa uponyaji anaishi mahali hapa, mama huyu aliumwa ndani ya siku 4 ugonjwa wa kichaa, alipelekwa hospitalini lakini hakuweza kupata uponyaji. Alipofika mahali hapa kukutana na nabii maalum, alimuombea ndani ya nusu saa haikuisha, ukichaa ukamwachia, na leo yuko mbele yenu amekuja kumshukuru Mungu.
Mpe Yesu makofi. Nani? Watoto wake wako wapi? Watoto wake? Watoto wake na mama huyo njoni sasa, ambao mlikuja naye siku ile, njoni.
Ninamshukuru Mungu kwa kufika mahali hapa hivi na mama yangu kupata uponyaji.
Ilikuwaje?
Mama yangu Jumapili saa 7 ya usiku alipata, tuelewe alichokipata, maana alikuwa haumwi wala hana tatizo lolote.
Ehe. Ehe. Ehe.
Ila saa 7 za usiku alianza kupiga kelele na kugaragara na kula mchanga na mkaa.
Ehe. Anakula mchanga na mkaa.
Ndiyo.
Saa 7 ya usiku hiyo.
Ndiyo.
Ehe.
Hatukuelewa tatizo ni nini.
Ehe.
Asubuhi kukakucha.
Mhm.
Nikaenda kwa wale wazee wa kanisa ambao tunafanyanaga nao ibada.
Aha.
Baada ya kufanya ibada kuombewa, ikawa imetulia amelala, ambayo ni siku ya Jumatatu.
Mhm. Mhm.
Alivyoamka akaanza tena kupiga kelele.
Mhm.
Tukaanza kufanya ibada tena, akatulia. Ila kuanzia siku hiyo Jumatatu ametulia, akawa hajielewi, hajitambui, hatambui watoto wake wala hatambui watu waliomzunguka.
Mhm.
Baada ya hapo hivyo Jumanne akashinda hivyo hivyo, hatambui wala hafanyi lolote. Hata kumwogesha tunaenda kunamwogesha.
Nenda kumwogesha mama.
Ndiyo, tunamvalisha nguo kila kitu.
Aha.
Chakula ukimpa hataki, anakuambia naomba mkaa.
Aha.
Jumatano nikamleta mahali hapa ya juzi.
Jumatano ya juzi. Aha.
Tumekuja hapa tumefanya ibada ya mwishoni kabisa.
Aha.
Ukawa umetuona nabii, tumekaa sehemu pale vile kwenye siti za mbele.
Aha.
Ila ulimwombea akapona.
Nikamwombea hapa, mnamkumbuka? Nilikuwa pale upande wa pale, nikamwekea mkono. Mama Bura, fahamu zako zikurudie. Mlete Mama Bura. Mama Bura, nimeamuru fahamu zako zikurudie, zikurudie. Hey, Mama Bura. Nimemrudisha duniani tena.
Ndio.
Baada ya kumwombea
Baada ya kumwombea alifunguka mazima pale pale.
pale pale. Ukichaa ukaondoka pale pale.
Ndio.
Akaanza kuwatambua pale pale.
Ndio.
Huyu ni nani?
Mtoto wangu wa pili
Anaitwa nani?
anaitwa Mary Petro.
Ni kweli?
Ndio.
Huyo hapa?
Domitila Petro.
Mtoto wangapi?
Wa kwanza.
Ni kweli?
Ni kweli jamani. Na wakati hospitalini aliambiwa na pressure ambayo iko juu sana na typhoid. Juma Alhamisi tukaenda kupima hiyo pressure tukakuta hamna.
Hiyo haya makofi yako ni kama anaendeleaje sasa hivi?
Sasa hivi anaendelea vizuri kuanzia tumetoka hapa Jumatano, kwa kweli anaendelea vizuri.
Kula na kula.
Kula na kula.
Anamjua kila mtu.
Anamjua kila mtu, anasalimiana na watu. Watu walishamuona ni kichaa mpaka na wengine
Ngoja, ngoja. Watu
walishamuona ni kichaa mpaka wengine wakazungumza ya kwamba mtahangaika sana kutoa hela zenu na wala hatapona.
walipomuona mzima,
Sasa hivi wanashangaa tu na kumwangalia.
Waliwaambia, waliwauliza mmempeleka wapi?
Hawajauliza. Wengine wanauliza, wengine hawaulizi.
Waliwauliza mkawaambia wapi?
Kwa Nabii Frank.
Ulisema hivyo kweli? Au mlisema tu kwenye maombi?
Ndio. Nimempeleka kwenye maombi kwa Nabii Frank.
Sio unasema tu kwenye maombi, kila mahali kuna maombi. Lazima tujue maombi ni wapi. Mama unaendeleaje? Je, sasa kwa mama, sogea sasa pembeni.
Mimi naendelea vizuri kwa kweli, namshukuru Mungu madhabahu hii imeniponya. Namshukuru Mungu nimekuja.
Hebu tuambie wakati angalia huko. Wakati ukiwa umechanganyikiwa ulikuwa unajielewa chochote?
Nilikuwa sijitambui bado na hata nilikuwa baharini na mtoto wangu wa kiume ambaye ni huyo huyo mmoja. Tuko baharini, ninaona msalaba mbele yangu, ndio unayeniongoza. Ile njia ni nyembamba kweli. Hata juzi nilipozinduka hapa ni kama vile nilikuwa kwenye ngome.
Ngoja. Wakati sijakuombea ile siku pale ulikuwa unaonaje uko wapi?
Ni kama vile niko baharini, alafu hizo ndoto zilikuwa zimefuliza sana.
Unajua, yaani wewe ulikuwa unajiona uko kwenye ndoto? Kwa wakati umechanganyika ulikuwa uelewi kinachoendelea ni nini?
Hamna, alafu
haujui usiku wala mchana.
Hamna, hata nilikuwa sijitambui, nimekuja kujitambua hapa mbele ya madhabahu
hapa ngoja. Wakati ndio umekuja hapa ndio ulikuja kujitambua.
Nimekuja kujitambua hapa, nimekuta watu ni wengi, nikaona kama vile mtu aliyetoka kwenye ngome kubwa sana. Nikaanza kushangaa niko wapi. Narudi nyumbani ndo nikajua hapa ni wapi, hapa ni wapi.
Kwa siku zote hizo ulikuwa kama unaota ndoto.
Kama niko ndoto tu, niko baharini, niko na mtoto wangu wa kiume wewe mmoja, ambaye nina watoto 6 wa kike, wa kiume wa 7. Ndio nilikuwa nimemshika mkono.
Msalaba unakuongoza.
Msalaba uko mbele yangu, ndo tunatoka huko baharini.
Ile siku wakati kwa ile siku nakwambia hapo ulikuwa unaota huko kuna msalaba, msalaba unakuongoza.
Alafu kuna mama amejifunika nguo nyeusi. Yuko mbele yangu, yuko kwa mbali. Sasa mimi msalaba, alafu mimi na mtoto wangu.
Huyo mchawi, huyo mama ni mchawi. Maana yake aliyemchezea huyo mama ni nani? Ni mwanamke mchawi. Sasa vipi tukimwonyesha naye usukari? Nimepewa mamlaka ya kufunga na kufungua. Nilimfungua mimi na uwezo fanyaje wa kufunga. Sasa mimi hiyo roho isikae tu hewani. Asitaki achanganyikiwe yule mtu aliyefanya hivyo. Achanganyikiwe mtoto wake yeye. Ili asikie raha anapoona, asikie raha anapoona alichokuwa anakifanya nani kwa mwingine. Akichanganyikiwa hatakuwa anajielewa. Ila akimuona mtoto wake atakuwa na maumivu, tena mtoto anayempenda. Kwenye ulimwengu wa roho imekuwa. Sina haja kutamka mengi. Na kama Mungu aishiwe asipone mahali pengine popote, aje hapa hapa. Unatokea wapi?
Natokea Kichameda.
Kichameda.
Kinabi Kichameda.
Kunaonekana kuna wachawi, kuna wataalamu huko. Mungu akulinde ili tatizo lisikurudie. Niangalie. Akufunike kwa mkono wake wenye nguvu, akutetee. Amen.